Ukosefu wa zahanati na miundombinu mibovu katika kijiji cha Idima, kata ya Ihango, wilaya ya Mbeya, unawalazimu wakazi wa kijiji hicho kusafiri umbali wa kilomita 10 hadi hospitali ya rufaa ya Mbeya, huku wakitumia machela kubebea wagonjwa waliozidiwa. Mwanahabari wetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa kamili.
Swala la kujiuliza hapa, je, mpango wa afya ya msingi MAM unatekelezwa vipi katika kijiji hiki endapo hali kama hii bado inaendelea kutumika? Wanaokumbwa na kadhia hii ni pamoja na wajawazito, ambapo wenyeji wa kijiji hicho wanadai kuwa usafiri huo ndiyo kimbilio lao.
Tumetengeneza machela special kwa kila kitongoji yapo machela, tunabeba kutoka hapa mpaka hospitali ya rufaa, kama sio rufaa mpaka Meta.
Hapo mwanzo anabebwa na machela kutoka hapa mpaka hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kama ni mjamzito basi anabebwa kwa design hiyo hiyo mpaka hospitali ya wazazi ya Meta.
Lakini cha kushangaza, hali hii ni tofauti kabisa na mkakati wa serikali wa kujenga zahanati kila kijiji na kituo cha afya kwa kila kata.
Tumeshaanza katika halmashauri baadhi ya vijiji, tumeanza zile zahanati ambazo zimefikia Mtambapanya kwenda mbele, tumeanza kama Kimondo, tumeanza kazi hiyo kwamba tunamalizia ile inafunguliwa.
Ama hakika ukistaajabu ya Musa daima utayaona ya Firauni. Kijiji hiki cha Idima kina watu wanaofikia 1800 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, huku idadi ya watoto ikikadiriwa kulingana na idadi ya watu wazima.
Kweli mimi mwenyewe nimepata suruba nyingi sana kujifungua, hadi nimefika hatua ya kufanyiwa operation wakati niko site kabisa.
Tunalia kilio hapa kwetu Idimi, kijiji cha Idimi, hatuna zahanati, hatuna huduma ya afya. Wakina mama wanajifungua njiani afu wanakufa.
Uzazi wa mpango katika kijiji hiki unaonekana kupewa mgongo licha ya kukabiliwa na changamoto hizo. Wahenga walipata kunena kuwa baada ya dhiki daima ni faraja. Kero hii inawalazimu wakazi wa kijiji hiki kuanza ujenzi wa zahanati ili kuokoa maisha yao licha ya kukosa msaada toka serikalini.
Nilianza kwa nguvu za wananchi, imejengwa saa hizi iko kwenye mtambao wa panya. Na zahanati hii nguvu kubwa sana waliochangia ni wananchi.
Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imekuwa ikitumia kila mbinu ili kupunguza vifo vya wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini hali hii ni tofauti kabisa katika kijiji hiki cha Idima. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.